Njoo huku, kule usiende. Njoo huku, kule usiende. Dadangu, naona kakangu, naona kama una usumbufu na unateseka sana, lakini njoo huku, kule usiende. Dadangu, naona kakangu, naona kama una usumbufu na unateseka sana, lakini njoo huku.
Nikwambieni jambo, mashehe leo wanachoka, wanachoka kwa kweli. Kila anapojiwa na mtu kwa mashtaka fulani au kwa maelezo fulani, lugha ya shekhe pole dada, lugha ya shekhe pole kaka yangu. Kuna haja ya mashehe sasa hivi kujikuta ananyanyuka anamwambia hongera sana, mubarakini, Mwenyezi Mungu akubarakini. Manake kumekuja sasa habari nzuri na mambo mazuri. Kwa hiyo sasa hivi ninachukua jukwaa kwa mada 25 za muda mfupi mfupi sana kuzungumza hili tatizo. Ni tatizo lipi? La watu kuoana. Mimi naita hawa hawakupendana, sawa na muda wa kudurusi matatizo yenyewe. Hawakupendana lakini wametamaniana. Nimemtamani tu Fatu, nimemtamani tu Laila, nimemtamani tu Juma, na sasa tunaoana. Sawa, mtu ana njaa, akishiba chakula ile aweza hata kuitukana na kuikashifu kwa sababu kashiba sasa. Kwa hiyo nimemtamani, nikishiba shahawa zangu, sasa imekuwa ni chombo cha kutupia matusi yote, ni chombo cha kujifunza namna ya ghadhabu, ni chombo cha hivi na huyo hivi. Jamani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikusudia maisha mazima ya ndoa kudumu chini ya mapenzi, maelewano, huruma, mshikamano na kadhalika. Na hivyo hii ndiyo ndoa inakuwa na baraka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ili kuondoa hii kero na hii tatizo ya watu baada ya kuoana kwa muda mfupi sana matatizo yanaamka, kwa muda mfupi sana suu tafahum, maelewano mabovu ndani ya nyumba. Kuna nini? Ni jambo linaudhi na linachusha kwa kiasi fulani. Hivyo tukawa tumekusanya baadhi ya vitabu na vingine ambavyo Almuashara Zawjia, kitabu cha Muhammad Ahmad Kanaan amezungumza mambo mengi sana katika maisha na mfumo mzima wa ndoa. Akaja huyu dokta wangu Khaljad akazungumza kitabu na kukiita Sirriyun Jiddan Lirijal, manake siri sana kwa wanamume. Manake chukua mambo kama siri ya hifadhi, atakusaidia. Utaishi katika hii dunia uone ile kheri aliyoitaja sallallahu alaihi wasallam, wa khairu mataiha azawjatu saliha, bora kabisa na starehe nzuri katika hii dunia mwanamke mwema utamkuta humo. Akazungumza shekhe wangu Ustadh Fuad Saleh katika kitabu chake alikiita Alhubu wal Atifa lisaadati Zawjia Alhadifa, mapenzi na mshikamano ili maisha ya ndoa yaweze kufaulu. Akazungumza dakta huyo huyo, lima yuridu zawaji wa tazawwaj, kwa yule ambaye anataka kuoa na yule alokwisha oa, wajichukue vipi katika mfumo mzima wa maisha yao ya ndoa. Hivyo kaka yangu, tunakwenda na sura hiyo kuweka ndoa zetu sawa sawa. Kuna mambo ambayo tukishikamana nayo ndoa zinakwenda vizuri sana, ndoa zinakwenda na taratibu nzuri sana. Wallahi kuna haja ya kuona ndani ya ndoa zetu matamshi mazuri yale, tunabadilishana lugha nzuri, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha wa qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha falana ruhun wa qalbun wahidun hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha. Roho yake ndiyo kwangu, roho ya Laila, ya Fatima, ya Maryam, ndio roho yangu mimi Juma, ndio roho yangu mimi Shaaban, na moyo wake ndio wa kwangu. Tuna roho moja na moyo mmoja. Allahu akbar. Manake anatembea na kipande cha moyo wangu na mimi na kipande cha kwake. Tunakwenda na lugha za namna hiyo, make lugha zinapendeza sana. Leo na wakuta watu ukitembea misikitini wamelala.
Msikitini baada ya dhuhur, sio kwamba wana usingizi hawa, lakini wamelala wamepumzika. Mtu anaokopa hata kwenda nyumbani, nyumba imekuwa nyumba ya chuki, nyumba ya kero. Akifika anajihisi gham na ghadhabu, hana raha ndani ya nyumba yake. Mke pia akimuona mume anazungumza kumeletwa, kumeletwa. Subhanallah, hii ni nyumba kidogo inakuwa ina matatizo. Kwa hiyo kuna vipengele ambavyo tumevitayarisha katika safari yetu hii ya kutengeneza nyumba yako. Kwanza kuna kitu kinaitwa sifatu sharik lil haya, manake sifa za kumtafuta yule ambaye mtashirikiana naye maisha. Ni sifa zipi? Usimwokoti ndani ya basi, usimwokoti barabarani, usimwokopi mwenye Facebook, hapana. Lakini kuna sifa za kumtafuta. Na ashia tati bilhub, kuna mambo ambayo yanaleta mapenzi, yanavuta mapenzi. Ashia tudhhib bilhub, kuna mambo ambayo yanaondoa na kufukuza mapenzi. Kaifa tajalani zawajukuma najiha, vipi mtaifanya ndoa yenu iwe yenye kufaulu, inaleta sasa matunda mazuri, watu wanaitazama wanashindwa kujua wale vipi, mbona wako hivi, ndoa yenu imefaulu. Madha yakrahu rajulu fil mar'a, ni kitu gani mwanamume hapendi kukiona kwa mwanamke? Hapendi kabisa kukiona. Wa madha tukrihu almar'atu fi rajul, na ni kitu gani mama hapendi kukiona kwa mume wake? Kuna mambo kadha na mambo kadha tunapenda tuyaone kwa wake zetu. Kwenu nyie dada, tunapenda tuyaone kwenu, na kuna mambo na nyie mnapenda myaone kwetu. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo tutakwenda tunayagusa katika mada yetu hii, ili maisha tu ya ndoa iende salama, safari ya ndoa iweze kufaulu, tujikute tunajenga jamii alhamdulillah, wanapendana, mapenzi na ule huruma na mshikamano ilipatikane. Kuna mambo mengi na siri nyingi. Kwa hiyo tutaanza mwanzo wa safari yetu mpaka kufika katikati ya msafara mpaka mwisho wa msafara, ili ujitazame, je, hivi mimi muda wote nimeoa, haya na mimi tunakutaniana wapi?